Wakulima katika kijiji cha Ndumberi, kaunti ndogo ya Kiambu, wanakadiria hasara baada ya kuvamiwa na nyani katika mashamba yao. Nyani hao wamehamia katika eneo hilo kutokana na mazao yaliyomo shambani, wakilenga matunda kama vile parachichi na mahindi na kuacha uharibifu mkubwa.
Kulingana na Joseph Muraya, mkazi wa eneo hilo, ameelezea kuwa nyani hao wamefanya uharibifu mkubwa na wamejaribu kuwafukuza lakini wanazidi kurudi. Aidha, wameripoti swala hilo kwa chifu ili wapate usaidizi, lakini hakuna hatua ambayo imechukuliwa dhidi ya swala hilo.
Sasa kwa muda fulani tumekuwa tukisumbuliwa na nugu ambazo zinaharibu mazao katika mashamba zetu. Sasa hata matunda kama vile avocado, maembe ikiwa iko na matunda zingine tuseme za aina tofauti zikizipata zinazikula na kuharibu, na sio kula ati yala ya kamaliza, ni kuharibu tu. Sasa inaonekana hiyo ni shida ambayo inaonekana kwa muda huu inaweza sumbua sana, kwa sababu Mungu ametujalia na mvua. Sasa mazao yanaelekea kukomaa, kwa hivyo ingewezekana tuondolee.
DJ Brownskin leo hii ameomba ukaguzi wa amri na maelekezo yaliyotolewa jana na mahakama ya Milimani isichukulie kesi yake kuwa yenye uzito wa umma bali izingatie sheria. Aidha, hakimu mkuu Lucas Onyina amekataa ombi hilo.
And upon, Your Honor, the court being satisfied that the subject before it was not a flight risk at all.
Lydia Mweri, Look Up TV.